Nafasi nyingine tena ya kuweza kuyafahamu yaliyojiri kimichezo katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani, ukiwa nami mwenyeji wako Akida Kilango. Karibu. Ligi Kuu ya NBC imeendelea leo kwa mchezo mmoja kuchezwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam na kukamilika kwa wenyeji KMC kupata ushindi mnono wa mabao 3-0 dhidi ya Mbeya City. Mabao ya KMC yamefungwa dakika ya 13, 24 na 59, wafungaji wakiwa ni Awesu Awesu, Mateo Anthony pamoja na Hassan Kabunda. Licha ya kichapo alichokipata leo, Mbeya City wanashika nafasi ya 6 huku KMC wakisogea mpaka nafasi ya 8 kwenye msimamo wa Ligi Kuu ya NBC baada ya michezo 25. Mara baada ya kukamilika kwa mchezo huo, mwenzetu Timzo Kalugira amezungumza na manahodha wa timu zote mbili.
Tumepoteza mchezo, wenzetu wamecheza vizuri, wamezitumia nafasi, lakini sisi hatujacheza kwenye kiwango chetu kama ulivyosema. Lakini tunajipanga katika mchezo ambao unakuja na Coast nyumbani, tunaenda kushinda huo mchezo kwa sababu tumepoteza, tunaachana nao, tunaangalia mbele.
Wapinzani wenu wamewazidi wapi KMC?
Wametuzidi, wamecheza vizuri sana, yani hatuongei kinafiki, tunaongea kimchezo. Wamecheza vizuri tangia filimbi ya mwanzo mpaka mwisho, wamecheza vizuri, wamezitumia nafasi, wamechangamka, lakini sisi tulikuwa doro, lakini najua tutarekebisha katika mechi ijayo.
Inaweza ikachangiwa na uchovu pengine au hali ya hewa ya Dar es Salaam na kiwanja.
Ndiyo, ni hali ya hewa, lakini haijachangia sana hali ya hewa, lakini tulikuwa doro tu, leo hatujacheza kwenye kiwango chetu.
Nadhani tumefanya kazi kubwa kuanzia technical bench na senior player kuongea na wachezaji, kwa sababu pressure ilikuwa ishakuwa kubwa ndani ya timu kutokana na matokeo mabaya katika michezo ya nyuma, na ukilinganisha pointi tulikuwa tuko chini sana. Kwa hiyo pressure ilikuwa kubwa kiasi kwamba watu walikuwa wanashindwa kucheza na kujiamini. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, mechi hizi tatu tumepata pointi 7, tunajiandaa kwa mchezo ambao unafuata.
Ligi unaionaje kwa ujumla kwenye mwendelezo huu? Maana ukipoteza tu mechi moja au kutoka sare umeliwa.
Ligi ni ngumu, ligi ni ngumu kwa sababu ukiangalia kuna grupu mbili. Kuna grupu ambao Yanga kashakwenda mbali, kuna watu wengine kuna watu wengine hapa katikati wapo, lakini kuna watu wengine huku chini tunagombania kuondoka chini tuje juu.
Ya wakuwania ubingwa na wakutaka.
Kwa hiyo ligi ni ngumu, kila mtu anahitaji matokeo, na unaona ligi ya mwaka huu ni ngumu, mtu anashinda away, anashinda home. Kwa hiyo ligi ni ngumu, tunaendelea kupambana, tutaendelea kupambana kuhakikisha tunaipigania timu yetu tumalize kwenye malengo, japo hatukuanza vizuri sana msimu huu.
Kesho Ligi Kuu ya NBC inaendelea tena kwa wananchi Yanga kuwaalika Mbeya Kwanza katika dimba la Benjamin Mkapa, na timu zote mbili leo hii zimeelezea maandalizi yao katika mkutano maalum na waandishi wa habari.
Notre préparation donc, dans le match de demain, elle sera comme d'habitude, comme avant, mais peut-être avec un peu plus d'importance, parce que nous savons, même si notre adversaire Mbeya Kwanza, et il est vraiment dans le classement, il est mal placé. Ça va être aussi compliqué pour nous, c'est la réalité. Je sais pas, j'essaie pas de faire la diplomatie. C'est souvent les matchs contre des équipes qui jouent pour le maintien sont des matchs très très compliqués. Et la preuve, le match qu'on a eu avec Prisons, ils nous ont beaucoup compliqué. Et je m'attends que le match soit dans la même disposition, dans la même nature que le match contre Prisons. C'est pour cela on le prépare avec la plus grande modestie.
Itakuwa kama maandalizi ya mechi zingine zilizopita, lakini itabidi kujiandaa kimakini zaidi, sababu mara nyingi timu ambazo ziko nafasi ya chini kabisa huwa ndo zinasumbua timu ambazo ziko nafasi ya juu. Hata mechi iliyopita ya Yanga na Prisons ilikuwa mechi complicated kabisa ambayo huwa inatokea kwenye mpira kitu kama na hicho. So ina maana maandalizi ya mechi ya kesho lazima kujiandaa kimakini na kuwa serious, sababu ni mechi ambayo inaweza ikatokea kama mechi ya Mbeya City kuwa complicated.
Mchezo wa kesho ni mgumu kwa sababu Yanga anatafuta ubingwa na sisi pia tunajinusuru kushuka daraja. Kwa hiyo cha msingi tumekuja kupambana ipate pointi 3. Sisi tumekaa na wachezaji kwa sababu wachezaji wenyewe wameshalitambua inatakiwa wafanye kazi yao ambayo inatakiwa kuifanya uwanjani. Kwa hiyo wajibu wa wachezaji wao ni kucheza, ile lingine management itafanya kazi yake.
Na mashabiki wa klabu ya Yanga tawi la Kariakoo Gerezani wamesema wanaamini kikosi chao kitatoa alama 3 katika mchezo wao dhidi ya Mbeya Kwanza katika Ligi Kuu ya NBC utakaopigwa dimba la Benjamin Mkapa kesho saa 1 usiku na kurushwa mbashara kupitia Azam Sports 1.
Kama mabingwa wananchi Young African, nasema tu tumejipanga kama tulivyojipanga mwanzo na ndivyo mwisho wetu utakavyomaliza hivyo hivyo.
Ndugu zetu Simba tunataka sana, lakini kwanza watuache kwanza tunyanyue mikono, baada ya hapo tunyanyue makwapa. Baada ya kunyanyua makwapa tutakutana Mwanza.
Young Africans tumemaliza maandalizi, tunakwenda kuhitimisha kuchukua pointi 3. Tayari tulishatengeneza sare kwa ajili ya kubebea ubingwa. Tumeshatengeneza sare kwa ajili ya kusherehekea ubingwa. Hivi sasa hatufikirii tena sisi nani anafuata tunacheza naye. Tunafikiria kusherehekea ubingwa.
Sisi kesho ushindi kama kawaida, kwa sababu tuna advantage moja tushaipata tangu jana, wenzetu wamedraw kule Chamazi. Tukishinda kesho tuna pointi 13. Tuko juu. Sasa tunasubiri nini tena hapo? Kwa nani anaongoza ligi wakati Sasa kuna shida gani?
Yanga.
Sisi tushamaliza, tunampiga huyu, tuweze tumwanza tumsubiria na kuja tunampiga vile vile. Tuko tuna shida yote.
Nasema kwamba Mayele kama Mayele mechi 4 aliruzi kidogo kutokufunga, lakini kesho atakuja kufunga magoli mawili.
Anatetema.
Magoli mawili. Alafu pale katikati pale mimi nasema kila siku mwanangu mwenyewe Sure Boy. Babu Kaju. Babu Kaju yule mtoto hafai jamani.
Sisi ndo wananchi. Lazima tuteteme tunavyojisikia wenyewe. Popote tunapoenda tunatetema. Popote tunapoingilia tunatetema. Popote tunapoenda Yanga ipo.
Tunataka tukabidhi kombe letu tumalize, kwa sababu hatuna haja tena kuendelea kucheza mechi. Tushakuwa mabingwa tayari mpaka hapa.
Na sasa hivi yani afunge Mayele, afunge Jesus, afunge Faisali, sisi tunatetema tu.
Kwa hiyo kesho sisi tutachukua, tunataka tukamilishe mzigo wetu, tukabidhiwe, tuweke nyumbani, tufanye mambo yetu.
Katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga, wana nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, wagosi wa Kaya Coastal Union watakuwa na kibarua kipevu watakapowaalika matajiri wa Zabibu Dodoma Jiji FC katika mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC hapo kesho. Kwa mujibu wa kilichozungumzwa katika mkutano na waandishi wa habari, kila upande upo tayari kwa ajili ya vita hiyo ya pointi tatu, huku Dodoma wakikiri kuwakosa baadhi ya wachezaji akiwemo Hassan Nasoro aliyeonyeshwa kadi nyekundu katika mchezo uliopita.
Tumejiandaa kutokana na mchezo wenyewe ulivyo au unavyohitaji. Tunacheza na nani, ndio plani yetu iko hivyo, lakini kubwa tu ni kupambana kutoka hii sehemu ambayo tupo mpaka sehemu nyingine ambayo salama, kwa sababu mpaka sasa hivi ligi inavyokwenda labda watu watatu tu, lakini tote tuliobakia kila mtu ana maafa yake. Kuna anategemea kushuka, kuna anataka nafasi za uwakilishi, kuna wengine kubakia daraja moja kwa moja. Jeruhi alikuwa ni mmoja, kipa Mbisa naye amepona. Kwa hiyo timu nzima ni sisi tu walimu, mimi na Mgunda, tutaangalia nani kesho aanze, lakini kwa majeruhi hakuna, wote tuko salama kwa mchezo wa kesho.
Tulikuwa away. Game ni hivi. Game na kuwaka hivi, ile bashabiki yetu basikate tamaa. Sie tupo, sie bacha tupo, tunafanya kazi, tuko pamoja na staff yetu hivi kocha anaongea. Amana ya maana kocha ashaongea zote, unasikia yote ashaongea. Sie take wachezaji tunajiandaa vizuri, tuko na morali yetu vizuri, hakuna matatizo kote yetu, tuko tayari ya game ya kesho.
Tumejiandaa vya kutosha ili kuikabili timu ya Coast siku ya kesho. Wachezaji wote wako salama. Tutakosa baadhi ya wachezaji, mfano kama midfield wetu hapa Nasoro alipata red card mechi iliyopita, lakini waliobakia wote wapo fresh na wapo tayari katika mchezo huo wa kesho.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama hadi sasa. Tumeweza kujiandaa vizuri kuhakikisha tunaweza tukapata matokeo katika mchezo wa kesho. Kitu kikubwa sisi kama wachezaji pamoja na timu na uongozi tumejiandaa vyema kuhakikisha kesho tunaweza tukapata alama tatu.
Kuelekea mchezo wa kesho kati ya Namungo FC dhidi ya Tanzania Prisons, nahodha wa Namungo Hamisi Mgunya amesema licha ya uchovu walionao watahakikisha wanatumia vyema uwanja wao wa nyumbani, huku Prisons nao wakiahidi kutoa kichapo katika mchezo huo. Muhammad Nyaulingo ana taarifa zaidi.
Ni mchezo ambao unatarajia kuvuta hisia za wengi, Tanzania Prison wakizihitaji mno kwa udi na uvumba alama tatu, lakini Namungo wao wakihitaji kulipa kisasi. Hii ni mara baada ya mchezo wao wa awali kuweza kufungwa mabao 3-1 kwenye uwanja wa Nelson Mandela kule mkoani Sumbawanga. Manahodha wa pande zote mbili pamoja na makocha wameeleza namna walivyojipanga.
Tunatamani tungekuwa na gap kidogo la kutoka mechi moja kwenda mechi nyingine, lakini ndio ratiba ilivyo, tunaifuata, tunaheshimu. Mwisho wa siku lazima tucheze. Kama kuna mchezaji ambao hatujasafiri naye, maana yake kama kina Salum Kimenya wenyewe wana injury, tumwacha Mbeya. Kwa hiyo tunaangalia watu kuwa nao mpaka mazoezi ya leo ambayo tumefanya asubuhi, Vijana wote wako katika hali nzuri, wana morali nzuri kuhakikisha kwamba kesho tunapata matokeo mazuri ya pointi 3.
Kila mmoja anautazama mchezo kwa na umuhimu wake, kwa sababu kila mmoja ana uhitaji wa pointi. Kwa umuhimu wa pointi za kesho kila mmoja anaujua. Wasikate tamaa, wajue tu kwa timu yao ipo kwenye ligi na msimu ujao wataiona kwenye ligi.
Tutahakikisha tunacheza kwa discipline dakika zote za mchezo ili tuhakikishe tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri. Hatuwadharau kwa sababu tukiingia kwa dharau of course wanaweza wakatuadhibu nyumbani.
Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports.
Wakati nusu fainali ya pili ya kombe la shirikisho la Azam Sports ikitarajiwa kuchezwa jijini Arusha kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid ikizikutanisha Azam FC na Coastal Union, wajasiriamali wamefurahia mchezo huo kwani unapeleka fursa ya kukuza uchumi. Taarifa zaidi na Ramadhani Mvungi kutoka Arusha.
Kwa sasa uwanja Sheikh Amri Abeid upo kwenye maboresho kabambe kuelekea michezo mbalimbali ya ndani na ile ya kimataifa, lakini kubwa zaidi ni nusu fainali ya FA kati ya Azam Football Club ya Dar es Salaam na Coastal Union ya Tanga, mchezo utakaochezwa Mei 29 mwaka huu.
Tumeboresha pichi yetu ili iendelee kuwa ya kisasa, lakini pia tunafanya mabadiliko kwenye dressing room zetu. Tumeboresha ili ziendane na mahitaji ya sasa ya mpira ya miguu. Kwa hiyo ndo maboresho ambayo unaona yanaendelea kwa sasa hivi katika uwanja wetu wa Sheikh Amri Abeid.
Kwa wana Arusha, kando na kueleza shauku ya kutaka kushuhudia mchezo huu, lakini pia kwao hii ni fursa ya kipekee ya kuneemeka kibiashara.
Kiuchumi vile vile jiji letu la Arusha litanufaika sana, kwa sababu timu hizi zikija zitakuja na wageni, zitakuja na viongozi, zitakuja vile vile na wadau mbalimbali na wapenda soka ambao wako pembezoni mwa jiji letu la Arusha, kutoka Moshi, kutoka Manyara, kutoka maeneo mengine, wote watakuja hapa. Kwa hiyo uchumi katika jiji letu la Arusha utakuwa ni mkubwa, watu watanufaika kuanzia mamantilie, wamachinga, mahoteli, biashara za kawaida masokoni.
Uwanja wetu utajaa, hakutakuwa na mahali pa kukanyaga isipokuwa kwenye pichi tu. Sasa kuomba Azam, nadhani dunia inabadilika kila siku, tunaona vitu tumetoka katika analog tuko katika digital. Sasa Azam kama vile wanaofanya pale uwanja wa Taifa pale nje, kuna yale maskrini makubwa pale, sijui ni Azam wanaweka, sijui ni nani wale wanaweka yale maskrini makubwa, watuletee na hapa Arusha. Ina maana siku hiyo mbungi litapigwa la maana. Baada ya mbungi kupigwa la maana, watu watajaa wa kutosha, nje pia watu watajaa. Tunaelewa historia ya Arusha ilivyo. Watu wa Arusha ni watu wanapenda football.
Arusha tunasema Azam TV si utani.
Nusu fainali nyingine ya kombe la shirikisho la Azam itafanyika jijini Mwanza kwenye dimba la CCM Kirumba Mei 28 mwaka huu, na itakuwa baina ya miamba ya soka nchini Simba na Yanga. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Bado yapo mengi ya kuyafahamu katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani, lakini kwanza tupate mapumziko mafupi. Asante kwa kuendelea kuitazama makala hii ya Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Kuelekea katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho Azam Sports jijini Mwanza utakayokutanisha Yanga dhidi ya Simba, uongozi wa uwanja wa CCM Kirumba mkoani humo umesema marekebisho ya uwanja yamekamilika kwa zaidi ya asilimia 95. Akizungumza na Azam Sports, meneja wa uwanja huo Jonathan Mkumba amesema maboresho ya eneo la kuchezea yamekamilika na nyasi zipo katika ubora, na kinachoendelea sasa ni maboresho madogo madogo kwenye vyumba vya kubadilishia nguo pamoja na chumba cha matibabu kwa upande wa mashabiki. Habari zaidi na Innocent Alois kutoka mkoani Mwanza.
Kwa takribani miezi mitatu uwanja wa CCM Kirumba umekuwa mapumziko kwa ukarabati.
Toka mwezi wa tatu tumekuwa na marekebisho katika pichi, tuliweza kukwangua hizo nyasi zote zilizokuwepo zamani, na mpaka sasa unaona tumekulingana na hali yenyewe, uwanja umerudi kwenye hali yake, na mpaka sasa ninavyozungumza na wewe uwanja uko tayari kabisa kwa ajili ya kuchezwa mechi hizo bila shida ya aina yoyote.
Jonathan Mkumba ni meneja uwanja, anasema acha ya pichi, hata vyoo na vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji vinaboreshwa.
Kwenye sehemu zetu za dressing room Tukaona tuboreshe kwa maana ya kupaka rangi, tukaenda tukapaka rangi upya. Kulikuwa na miundombinu kidogo ya vyoo na maji ilikuwa imeharibika, na yenyewe tumeifanyia marekebisho. Nadhani na mafundi kesho wanamalizia kwa baadhi ya masinki fulani hivi ya kwenye vyoo, lakini pia kwenye vyumba vya waamuzi na penyewe tukaenda tukafanya maboresho kwa maana ya kupaka rangi na nini na kutengeneza vitu vidogo vidogo vilikuwa vinahitaji marekebisho.
Kitu cha tofauti uwanjani hapa ni maandalizi ya chumba maalum cha matibabu kwa mashabiki.
Moja ya uwanja ili ukamilike na uwe na sifa hizo ni pamoja na kuwa na chumba cha tiba ambacho sasa sisi kama FA pamoja na mmiliki wa uwanja kwa pamoja tukawa tumeafikiana hivyo. Kwa hiyo kikawa kupo chumba maalum ambacho kimeshafanyiwa marekebisho ya kutosha na kitatumika siku hiyo na kitaanza kutumika katika michezo ya kwanza itakayoanza kuchezwa hapa kwa maana ya Simba na Geita, Biashara na Yanga pamoja na mchezo wenyewe wa nusu fainali.
Muda unaenda kasi na kimuhemuhe cha mashabiki kinaongezeka. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Kuelekea mbio za magari za Atlantiki mkoa wa Rally, tayari maeneo ya watazamaji yameandaliwa ili kila atakayehudhuria kuweza kutazama vizuri na kwa usalama zaidi. Joseph Mpangala ana taarifa zaidi kutoka mkoani Iringa.
Makamu mwenyekiti klabu ya mbio za magari mkoa wa Iringa Alawi Mdee amesema maandalizi yamekamilika na sasa wameboresha eneo la watazamaji.
Tumejipanga vizuri sana na hasa kwenye masuala mazima ya usalama na pia kuhakikisha washangiliaji wanapata maeneo ambayo yanawapa utazamaji mzuri zaidi. Kwa hiyo vile vipenyo kwa ajili ya watazamaji tumeviongeza, lakini tumeviboresha kwa maana watakuwa na uwezo wa kuona mizunguko miwili mitatu kabla ya kuhama kipenyo. Hivyo basi ningependa kuwashauri watazamaji na wadau wengine wa rali wafike mapema, kwa sababu mzunguko wa kwanza utakuwa Jumamosi mchana, lakini Jumapili tutakwenda kwenye mzunguko wa pili.
Lakini nao baadhi ya washiriki na watazamaji wamekuwa na maoni tofauti juu ya ujio wa mbio hizo.
Upande wa huduma za dharura kwa afya tumejipanga vizuri na tuko tayari kuwahudumia wananchi wote pamoja na hata wale ambao pia ni washiriki endapo itatokea labda kumetokea ajali au vinginevyo.
Mimi ni mmoja wa 00 ambaye naweza nikawafungulia njia. Nithibitishe kwamba challenges ziko nyingi nzuri na watu wataenjoy zaidi. Kikubwa tunaomba Wanairinga wajitokeze wengi sana.
Mashindano ya mbio za magari ya Atlantic mkoa wa Rali yanatarajia kufanyika siku ya Jumamosi na Jumapili, ambapo tayari madereva 15 wamethibitisha kushiriki. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Rais wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania TPBRC cha Urembo Palasa amesema wanamuunga mkono Mfaume Mfaume kuhakikisha anashinda dhidi ya Abdu Monem Saidi. Mfaume atakipiga dhidi ya bondia huyo katika pambano ambalo litafanyika hapo baadaye katika ukumbi wa Mlimani City.
Naipongeza hata hiyo Nakozi, pia napongeza Azam kwa sababu huyo nani Mfaume alikaa muda mrefu sana hajapigana. Kwa hiyo nawapongeza kwa ajili yeye amepata nafasi, najua na wengine nao watapata nafasi kwenye njia yake, na wengine vile sio Mfaume tu, mtakwenda na watu wengine ambao nao walisaulika. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Mfaume yeye afanye mazoezi vizuri, asikilize makocha wake, ili kwa sababu sisi wote pamoja na kamisheni hii itakuwa nyuma yake, kwa sababu yeye ni mwakilishi wa nchi.
Wawakilishi wa Bundesliga Eintracht Frankfurt wamefanikiwa kutoa taji la ligi ya Europa mara baada ya kuwachapa Rangers ya Scotland kwa mikwaju ya penalti 5-4 kufuatia sare ya kufungana bao 1-1 katika dakika 90 na hata pale zilipoongezwa 30 na kuwa 120. Mvula Hassan Junior ana taarifa zaidi.
Tupo.
Katika mtanange huo, Rangers ndio waliotangulia kupata bao kupitia kiungo wao Joe Aribo katika dakika ya 57, na baadaye Frankfurt walisawazisha goli lililofungwa na Rafael Santos Borre dakika ya 69. Frankfurt walikuwa bora sana kwani walitengeneza nafasi nyingi za magoli, ila washambuliaji wao hawakuwa makini, jambo ambalo liliwafanya washindwe kupata ushindi ndani ya dakika 90. Na ilipofika kwenye penalty, Frankfurt waliimarika mno kwani walipata zote, huku Rangers wao wakikosa moja ambayo ilipigwa na kiungo wao Aaron Ramsey.
Mara ya mwisho kwa tai hawa wa Ujerumani kutoa taji la Ulaya ilikuwa ni msimu 1979 1980 walipoifunga Borussia Mönchengladbach, na hivyo hili linakuwa kombe lao la pili. Rangers wao hawajawahi kabisa kushinda kombe hili, ila hii ni fainali yao ya pili ya michuano hii, kwani msimu 2007 2008 walicheza na Zenit St Petersburg na wakafungwa mabao 2-0. Mimi ni Mvula Hassan Junior.
Tunaweka nukta katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani. Ulikuwa nami Akida Kilango, uwe na usiku mwema.